Moyo dhoofu wa hali umechoka kabisa, unashindwa kuficha jamaa. Naona niko tayari kurudi nyumbani hata kukikucha jamaa.
Mlasa. Mlasa.
Abe.
Tawala nyumbani kwetu mi nitaenda, ila hii
Unajisikiaje?
Kweli namshukuru Mungu sasa hivi sio mbaya sana.
dunia bwana.
Umepona eh?
Ila yote nakushukuru sana wifi. Nahisi usingekuwa wewe nisingekuwa hai sasa hivi.
Hapana, usinishukuru mimi. Mshukuru Mungu kwanza.
Namshukuru Mungu pia.
Lakini mbona kama ulistahili kufa?
Sidhani kama nilistahili kufa.
Haukustahili?
Mnanihukumu tu pasipo kujua ukweli.
Kwa nini?
Wifi, usichokijua mimi sio mchawi.
Hivi, naomba nikuulize swali, Mlasa. Unapata faida gani kwenye uchawi?
Wifi, mimi hayo yote mimi siyajui. Kwani mnakuwa mnielewi? Mimi sio mchawi.
Wewe ni mchawi Mlasa, usinikatalie. Yaani unapata faida gani? Hebu niambie vile mnapokuwa mnaruka. Mnarukarukaje? Yaani wenzetu mna usafiri, sisi tunahangaika kwenye madaradala, wewe unasafiri mzuri tu dakika 0 umefika. Hebu inakuwa kwaje?
Na sijui anapofanya. Ukiniuliza hayo maswali unanipa wakati mgumu.
Tena ukinitia hasira nitakudidimiza hapo hapo. Nitakuua kwa mikono yangu mwenyewe. Ushanifahamu? Nitakiwa unijibu vizuri, sawa? Haya, niambie. Nyama ya binadamu ni tamu eh?
Mi sijala wifi. Mbona unielewi? Mi sio mchawi.
Mm? Sio tamu? Yaani ina ladha gani? Ina ladha ya kuku, mbuzi, ng'ombe au ina ladha ya mnyama gani? Niambie.
Yaani napata wakati mgumu sana kujibu maswali yako. Kwa kuwa mnanihukumu kwa mambo ambayo mimi siyajui na mnaforce mimi niyajue na niwape majibu.
Mlasa, mbona huyu ni mchawi na unafanana kabisa na mchawi? Hebu bwana kuwa na utu, muogope hata Mungu Mlasa, eh?
Namuogopa Mungu. Na ndo maana nasema hivi, mimi sio mchawi, wifi nielewe. Na mimi siwezi kumuua mtoto wa Pejo. Pejo ni rafiki yangu. Siwezi kufanya vyote hivi. Mnahukumu mambo pasipo kujua.
Wewe ni mchawi, yaani sura yako kabisa yenyewe inajieleza kwamba wewe ni mchawi, alafu unakataa. Hebu niambie, ina ladha gani nyama ya nani ya mtu?
Wifi, niseme nini ili unielewe?
Ni mpaka sasa hivi umekula watu wangapi? Mm? Mimi nakuuliza maswali, unaniletea jeuri. Na mambo yako kishirikina shirikina eti eh? Oh, sawa. Wewe si jeuri? Jeuri wewe. Sasa utakula jeuri yako. Si hutaki kujibu vizuri? Utakula jeuri yako.
Wifi. Wifi.
Wa zamani manyanyaso na shida bwana, maumivu makali mwenzangu hajali, najaribu kuyashinda bwana. Moyo dhoofu wa hali umechoka kabisa, unashindwa kuficha jamaa. Naona niko tayari kurudi nyumbani hata kukikucha jamaa. Sawala nyumbani kwetu mi nitaenda, ila hii dunia bwana, shida za nyumbani kwetu.
Kumbe mtoto ufadhiliki. Yaani kwangu mimi vyombo kuosha uoshe, unakuja huku unaosha kwa jirani kweli? Hivi wewe unaweza kufanya vitu kama hivyo?
Kwangu mimi kazi ya kuangalia sizoni tu ndio unaoijua wewe, lakini kuosha vyombo wewe sio mwoshaji vyombo. Kwanza dadako kasema unakaa siku mbili tu unaondoka. Leo imekuwa siku ngapi? Siku mbili, siku 12, siku 20, siku 22, mpaka lini? Mwambie dadako aje kuchukua aondoke.
Lakini dada alisema atakuja kunichukua.
Atakuja kuchukua lini? Lini atakuja kuchukua? Siku zinazidi kuongezeka. Ugali wangu unamaliza. Sizoni zangu umeme kule ndani unaisha, mimi nimechoka. Kwa hiyo cha kufanya aje akuchukue uondoke. Mpigie simu dadako kabisa aje akuchukue uondoke. Mimi nishachoka.
Lakini mama, mimi sijapenda kuosha hivi vyombo. Nina shida na 3,000. Huyu dada alisema nikimwoshea vyombo ananipa.
Kwa hiyo ukipa 3,000 vyombo unaosha. Kwa hiyo na mimi kule nikupe 3,000 oshe vyombo. Wewe ufadhiliki, unalala bure kwangu, unakula bure kwangu, unaangalia TV yangu, lakini unatamani shilingi 3,000. Wewe kweli ubebeki wewe. Wewe kweli kimba nkemela rufako wewe. Osha hivyo vyombo, pumbavu zako.
Niambie mrembo.
Safi.
Hivi nikuulize kitu?
Niulize.
Hivi sio wewe uliokuwa unataka Mlasa utokomee na apotee huko afe?
Ndio.
Si ndio wewe ambaye ulikuwa una panic hapo unataka hata kama akifa huko huko sio shida zako?
Ndio.
Si ndio wewe ambaye nilikwambia twende tukamtafute ukakataa?
Ndio.
Kilichokufanya umpe dawa ya kuwa sawa ni nini?
Kwa sababu sikutaka afie hapa nyumbani kwangu. Ukitaka kumuua, mchukue huko. Sio hapa. Sitaki kesi. Kushikamana kila siku na polisi. Unataka mimi shahidi yako?
Sasa hiyo kesi si ni ya kwangu mimi?
Wote. Polisi unajua vizuri wewe? Au kesi ya mauaji unaijua vizuri?
Mshtakiwa akikamatwa wewe hauna kesi. Ehe.
Nyumba moja nisikamatwe na mimi kama shahidi? Sio kweli.
Sisi unatoa ushahidi wako unamaliza.
Mpaka uchunguzi ufanikishe kwa muda gani? Sikiliza Pejo. Sijakuzuia usimuue yule binti. Ila sio hapa nyumbani.
Hivi unajielewa hivi unachokizungumza? Yule mtu kwa vituko tunavyomfanyia humu ndani, unadhani hana akili kwamba ajui kwamba tunamfanyia vituko? Angekuwa na pakwenda angekuwa tayari ameshakwenda. Hana. Na ndio maana tokea juzi nakwambia ana wazazi, ana mtu yeyote zaidi yangu mimi. Ila tu basi ameshakuwa mchawi, wazazi wake wamempa. Ana pa kwenda angekuwa ashaondoka. Na kuchukua wewe, nataka kukuua na kupeleka polini. Usijue kama naenda kukufanyia kitu cha ajabu.
Sio hapa Pejo. Sio hapa. Tafuta pa kwenda kumuulia. Alafu mimi sijakwambia kwamba umuue.
Ila
Nilikwambia hivi mtimue, sitaki kumuona humu ndani, ila sijakwambia umuue wala mtilie sumu. Kuna sehemu yote nilikwambia hivyo?
hivi wewe unavyodhani Mlasa hana akili timamu? Kwa vituko na vimbwanga vyote tunavyomfanyia humu ndani, hivi unadhani ajui kama hatumuhitaji au tunajua kama yeye ni nani? Anajua. Wifi. Hata mimi nikitaka kujiua siwezi kwenda kutafuta eneo la kujiulia. Nitakuwa siko tayari kufa. Hivyo unapotaka kufanya jambo lako, usitafute eti sijui nikafanyie wapi, unakuwa hauko sawa wewe. Kwa sababu mtu unapotaka kutekeleza jambo lako, uangalie muda, uangalie eneo, wala uko na nani. Yeye amesharudi nyumbani, nimempokea, na lazima nimfanyie kitu ambacho nimetaka kumfanyia.
Basi ndugu yangu, mimi hapa sitaki kumuulia hapa. Sitaki. Pejo, narudia tena. Wewe ni mtu mzima. Unafahamu kabisa na una akili zako timamu. Unasema hawezi kufa yule. Aya, unajua kilichoko kwenye mwili wa binadamu ni kitu gani? Au hicho ulichompa kingemwathiri vipi? Unafahamu?
Mimi sio mwanasayansi.
Aha. Usijitetee sasa kwamba asingekufa na kati haujui.
Asingekufa yule.
Angekufa. Unajua ni kitu gani kiko ndani ya mwili wake?
Mimi ndo nimempa dawa. Ile dawa ingemtesa tu ndani ya wiki mbili, wiki tatu, alafu mimi nilikuwa nataka aseme tu ukweli, asingekufa.
Nataka nikuulize swali.
Niulize.
Unafahamu kabisa kama Mrasa ni mchawi?
Yes.
Unaamini? Haya, kilichokufanya siku zile unitukane na unijie juu mpaka tukachambana ni nini? Leo inakuwaje?
Sikukutukana. Sikukutukana.
Mimi narudia tena, kwa hapa sitaki. Na ndio maana nikamsaidia. Nilipata nafasi tu ya kuongea naye vizuri tu, kakataa kwamba yeye si mchawi na yeye hajafanya.
Ha? Hey! Hey, nacheka kama mazuri mimi. Wewe Lolo, wifi yangu mimi. Uliokuwa unanitukana, tunatukanana hapa, tunapayukiana. Na kumchukia kote unakomchukia, na muda wa kukaa naye kumuuliza umeupata?
Hata mwizi ukimshika na ushahidi lazima utamuuliza kaiba kwa sababu gani, pengine na sababu zake.
Hawezi kukubali. Hawezi.
Twende tukamuulize.
Mwizi yoyote umkute na kitu mkononi, ukimpa nafasi unamsamehe. Kwa sababu nishajua ni mchawi, ni kumpa adhabu, ila sikutaka itoke kwa mikono ya mtu mwingine.
Sawa dada, twende tukamuulize vizuri, ila akipona simtaki kwangu.
Na mimi aliniambia hivyo pale chini, aliniambia hivyo hivyo kwamba mimi rafiki yangu, mimi sio mimi. Sasa ni nani wakati yeye ndo nimemshika na ngozi? Eh? Hayawezi kunishinda. Haya, tunayamaliza wote.
Nimemsikia mama unafua kwa shilingi 3,000. Kwa hiyo nguo zangu hizo nifulie na mimi nakupa shilingi 10,000 bibi wewe.
He, dada samahani, upo. Shida zangu mimi sikufanyia kunona mimi mfanya kazi, sawa? Mimi sio dobi humu ndani. Nilikuwa na shida 3,000 tu, sina shida 10,000 yako. Njoo chukue miguu yako nenda zako. Njoo chukue nguo zako nenda zako. Hutaki. Shika nguo zako nenda.
Wewe mtoto we una tabia mbaya.
Sina shida 10,000 yako mimi. Yaani watu wengine sijui wapoje.
Yule mama osha vyombo kwa shilingi 3,000. Mimi nguo zangu hizi nakupa shilingi 10,000 bibi wewe unanifanyia hivi. Mtihani huu jamani. Ngoja nizibebe nguo zangu yule mama yule asije akaja akaniona bure.
Bana, hebu niache mimi lakini hoja kama tuna mgonjwa.
Mgonjwa mwenyewe yuko wapi?
Si eti si mgonjwa eh?
Mama. Unaendeleaje?
Au umepona?
Vipi sasa? Inauma nini? Kichwa? Au tumbo? Itakuwa mgongo.
Haya bidada, tuambie, tumekuja hapa.
Tumekuja kukusikiliza mama.
Hivi mara ngapi niwaambie kama sio mimi? Wifi nimeshakwambia sio mimi. Pejo nimekwambia sio mimi.
Maana hata wifi ameniambia kwamba umemwambia sio wewe.
Pejo, mimi sio mwanga na siwezi kuwa mwanga. Pejo, mimi siwezi kukulia mwanao wewe. Siwezi.
Kumbe ni nani?
Mara nyingi nimekaa kimya. Sikutaka kusema chochote.
Mrasa, anayeshikwa na ngozi ndio mwizi. Na wewe ndio tumekukamata na ngozi.
Nilijua hili litaleta mtafaruku mkubwa sana. Na ndio maana sikutaka kusema chochote juu ya hili Pejo. Mimi nakupenda Pejo, wewe ni ndugu yangu, ni rafiki yangu. Siwezi kukutenda ubaya wewe. Kwani unakuwa uniamini Pejo?
Imefikia hatua unataka kuniua Pejo. Umeshindwa kuniamini angalau kidogo.
Na hata hivi nimekuokoa kwa sababu usifie humu ndani kwangu. Ila ningekukuta unagaragara barabarani, ningekushuhudia unakata roho na kuangalia.
Sasa kama huwezi kunitenda baya yoyote, ni nani ambaye anaweza kunitenda? Maana Janet ameniambia zaidi ya mara mbili mara tatu. Amekukuta wewe ukiwa umevaa manguo meusi ya ajabu. Hata mimi pia vitu vyako vingi viashiria vinaonyesha kwamba wewe ndio chanzo cha mimi kupata misukosuko yote. Ukaenda mbali zaidi, ukaniulia na mwanangu.
Pejo, nikwambie mara ngapi sijaua mwanao na siwezi kufanya kitu kama hicho. Mbona uniamini? Mimi siwezi kumuua mwanao Pejo. Mwanao ni sawa na mwanangu, mimi siwezi kumuua mwanao. Kwani unahukumu pasipo kujua? Kwani usingetafuta hata ushahidi? Pejo, imefika hatua unataka kuniua mimi pasipo kujua chochote. Umepoteza utu.
Changamsha mdomo huo, tuambie ni nani? Unatuletea habari za ngonjera hapa za nini?
Hamna utu ndani yenu Pejo.
Kama ulivyompeleka mwanangu, ulivyopoteza utu na wewe ukamfanya mwanangu amelala mazima, na wewe ndio ulitakiwa ulale. Hata kwa wiki mbili, mwezi, hata miaka ungelala. Yaani ungelala. Kama sio wewe, na unakubali sio wewe, ikiwa sisi tunajua ni wewe, ina maana unamjua ni nani. Unaweza kutuambia?
Mama yako.
Moyo zohofu wa hali umechoka kabisa, unashindwa kuficha jamaa. Naona niko tayari kurudi nyumbani hata kukikucha jamaa. Sawa nyumbani kwetu mimi nitaenda, ila hii dunia bwana. Shida za nyumbani kwetu miaka nenda, ila nilivumilia bwana.